Wakati idadi ya vifo nchini Marekani na Ulaya vikiongezeka kwa kasi kubwa, mataifa yenye nguvu duniani yapo katika mapambano ya kutafuta jawabu la pamoja kuhusu janga la kibinadamu na kiuchumi linalotokana na virusi vya COVID-19. Katika jiji lililofungwa shughuli zake zote la New York, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili janga hili kwa mara ya kwanza, na mjini Brussels mawaziri wa fedha wa Umoja wa Ulaya wanabishana kuhusu namna ya kuziokoa nchi zilizoathirika pakubwa kama vile Italia na Hispania. Idadi ya visa vya maambukizi vyote duniani vya virusi tangu vilipoanza kusambaa kutokea nchini Uchina mapema mwaka huu imefika milioni 1.5 kwa mujibu wa takwimu za shirika la habari la AFP. Watu zaidi ya 88,981 wamefariki dunia. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na Rais wa Marekani Donald Trump wanatupiana maneno huku Trump akituhumu shirika hilo kwa kuipendelea China kupambana na virusi vya COVID-19. Rais wa Marekani pia Trump ameonya kwamba anaweza kusitisha ufadhili dhidi ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Mkuu wa WHO Tedros Ghebreyesus ameomba umoja wakati huu na kutoa wito wa kusitishwa kwa migogoro ya kisiasa wakati wa janga hili la virusi vya COVID-19. Dr. Tedros pia amepinga matamshi ya Rais Trump akisisitiza kuwa tunasaidia kila taifa, hatuna upendeleo wowote ule. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.